Subscribe to my channel for more videos.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Muungano na Mazingira, kaka yangu Dr. SELEMAN JAFO, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kibuta na kijiji cha Kibuta kwa ujumla wake, kwanza nitamke rasmi kwamba mkutano huu nimeufungua. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru wewe kwanza kwa ujio wako, lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa CCM wilaya, nitambue uwepo wa sekretarieti na halmashauri ya uongoza nayo kwa ngazi ya chama, akiwemo kaka yangu Meza kwa ngazi ya wilaya. Nitambue uwepo wa diwani wa viti maalum dada yangu Valeriani Mkoka, naomba upunge mkono. Nitambue uwepo wa kamati ya siasa ngazi ya kata, wote popote walipo wapunge mkono. Kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu wa awamu ya sita, rais ambaye hana mbambamba. Mheshimiwa Rais wetu oye! Mheshimiwa Samia mama yetu oye! Mheshimiwa Waziri, tupelekee salamu zetu kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu anafanya kazi kubwa sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini katika wilaya yetu ya Kisarawe ikiwemo kata hii ya Kibuta, sisi ni miongoni mwa wanufaika wa yeye Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais alitafuta fedha zile za sekta ya elimu maarufu kwa maana fedha za Uviko. Fedha zile sisi hapa kwenye kata ya Kibuta tumenufaika nazo, ikiwemo madarasa ambayo umeyaona kule ya mwanzo kabisa yale wastani wa madarasa matano ni fedha ambazo zimetokana na fedha ile ya Uviko. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa fedha zile zimefika katika Kibuta na hapa shule yetu ya kata. Tupelekee salamu zetu za dhati kabisa, tunashukuru kwa maana fedha ile vijana wetu hawa wanapata maeneo salama ya kujifunzia. Mheshimiwa Waziri, pamoja na hayo bado tunashukuru serikali yetu tukufu kupitia halmashauri kwa fedha za maboresho kwenye sekta ya elimu. Hapa Kibuta ni miongoni mwa sehemu ambayo tumepata maboresho. Umetembelea mabweni yale awali, mabweni yale yalikuwa hayawezi kabisa kutumika kwa sababu yalikuwa bado hayajakamilika.
Ninawapa mchele kilo 200 kwa ajili ya mapenzi ya vijana wangu. Lakini ninawapa na shilingi 200,000 kwa ajili ya mboga. Kwa hiyo ile mboga 200,000, mkipata ng'ombe wa 200,000 sawa, mkinunua mbuzi sawa, mkisema mle nyama sawa, haya kugunduliza kisawa na ndunde sawa, lakini mimi ninachotamani mpate wali nyama. Piga makofi tafadhali. Kwa hiyo mkuu wa shule, mchele kilo 200 sawa, eh? Na shilingi 200,000 ya kununua nini? Hivi viungo upishi vingine utavijua wewe, sawa? Mimi nakupa kilo 200 na shilingi 200,000 za nini? Za mboga. Nia yangu ni nini? Hawa vijana kesho wakija niwe Upiko wali saa 6 hapa watu wanakula wali hapa. Piga makofi tafadhali. Na wali huo haujalishi mtu aliko hostel au yuko nyumbani, wote kesho wali nyama. Mkuu wa shule alikuwa ananikumbusha, ameniambia kesho ni Sabasaba, kwa hiyo vizuri ule wali ukaliwa siku ya Jumatatu. Kwa hiyo mtapokuja Jumatatu tunakuwa na nini? Manoza, fanya utaratibu, tukifika kule lete kilo 200 hapa, sawa? Lete kilo 200 na shilingi 200,000. Mkuu wa shule afanye utaratibu wa siku ya nini? Jumatatu. Sawa sawa. Hata wale watoro ni wasogoko nao watakuwepo. Kwa hiyo hiyo nataka iwe pati maalum, na kwa sababu inawezekana siku hiyo nitakuwa mbali, kwa sababu kikazi siku ya Jumatatu nitakuwa na kazi kule Zanzibar, sababu wizara yangu ina sehemu mbili. Otherwise ningekuwa na siku katika ziara ya kwenda Zanzibar, ingewezekana tungekuja kula pamoja wali wa siku ya Jumatatu. Yaani ningefurahi sana. Mwenyekiti kasema na yeye anazamia Jumatatu. Piga makofi tafadhali. Kwa hiyo mwenyekiti na katibu, vijana wangu wataniwakilisha mimi kwa niaba yao. Kwa hiyo Jumatatu hapa ni pati maalum, tunakula wali wetu sawa sawa, wali nyama shuleni. Basi kwa haya machache, sababu ziara yangu ni ndefu, leo nilikuja kuwasalimia. Someni sana vijana wangu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki wilaya yetu ya Kisarawe, shule yetu ya sekondari ya Kibuta. Asanteni sana kwa kunisikiliza.